Lakini nishukuru sana serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Zoezi ile lilikuwa na gharama, lakini Mheshimiwa Rais mwenyewe mara kadhaa alionyesha wazi wazi utashi wake binafsi na wa serikali katika kufanikisha zoezi hili. Sasa tumepata elimu ya kutosha na tumejua sensa manake nini na umuhimu wake. Katika dunia ya sasa ya teknolojia na sayansi, bila kuwa na takwimu sahihi hakuna maamuzi sahihi yatafanyika. Kwa sensa ni nyenzo kuu ya kwanza ya taarifa sahihi. Na mimi naamini makamisa wetu wameongoza jopo hili kuja kujenga uwezo kwenye wanahabari, kwa sababu jumuiya ya wanahabari nayo ni kundi maalumu katika kufikisha habari. Na kama tunasema tunataka kuendelea, maana yake lazima habari zifike kwa wananchi, taarifa za sensa zifike kwa wananchi. Kwa hiyo mimi nipongeze sana kwa wazo hili la mkakati huu wa mafunzo kwa wanahabari, kwa sababu kwanza itaokoa gharama, kwamba tungesema sasa tuwafikie wananchi wote kila walipo, na mimi najua sio kitu rahisi. Tutafika maeneo mengi, wataalamu watafika, lakini kwa muda mrefu zaidi. Lakini kupitia jumuiya ya wanahabari kwenye mikoa yetu mitatu ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, maana yake taarifa zitafika kwa haraka zaidi. Na mimi kama ilivyosisitizwa hapa, ninaamini ndugu zangu watakuwa makini ili kujua jinsi gani ya kuchambua na kupata habari ambazo ni sahihi. Kwa sababu hata kama mtu anataka kufanya uwekezaji kwenye eneo fulani, taarifa za sensa zitamwambia, maanake idadi ya watu ndio kibiashara, hilo ndio soko, na itamwambia hali zao za kiuchumi zikoje kwa uwekezaji unaotaka kuufanya hapa. Je, ni sahihi? Mahitajio ya jamii hii ndio hayo? Kwa hiyo mimi naamini tukizingatia vizuri mafunzo haya na taarifa ambazo ziko kwenye mfumo huu wa taarifa za sensa, kuna faida kubwa sana jamii yetu inaenda kupata. Baada ya kusema hayo, nitangaze sasa kwamba mafunzo haya ya usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi 2022 kwa wanachama wa vyama vya waandishi wa habari kwenye mikoa yetu ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro yamefunguliwa rasmi, na ninawatakia kila laheri.
Lakini mmetuheshimisha kwa sababu tulipokuwa tunapita huko kwenu, tumetumia redio zenu za jamii, tumefanya interview, nyinyi wenyewe tuliofanya hii. Hii inakuwa ni awamu ya kwanza. Kwa hiyo katika sensa kuna awamu tatu. Ya kwanza ni ile ya uhamasishaji wananchi wajiandikishe. Lakini ya pili ni siku ile ya kuandikisha. Ya tatu ndio hii tunayofanya. Kwa hiyo ile ya kwanza ilikuwa inaleta wasiwasi, wala hatukuwa tunajua tutatoka na matokeo ya namna gani. Lakini kwa sababu ya kazi kubwa ambayo waandishi wa habari mlifanya, tena kwa utulivu na kwa makini makubwa sana, tulifika 99.99. Tunaposema nchi yetu tunataka kupiga hatua, sio utani, na hii hatua haiwezi kupigwa kwa namna nyingine yoyote isipokuwa kwa takwimu na sensa ambayo imeshirikisha wananchi 100%. Safari hii tulitumia vishikwambi, hakuna kusema mtu aliruka. Mwanasensa alikuwa kila akipita nyumba anaangaliwa kutoka Dodoma kwenye seva, anaonekana amepita wapi, amepita wapi, amepita. Hakuna ile habari ya kugusha, haikuwepo. Kwa hiyo mjue kwamba sensa hii ni makini na haijawahi kutokea katika bara la Afrika isipokuwa Tanzania. Na itakuwa ni fair hata sisi wenyewe tulipokwenda kuambia wananchi, jiandikisheni mtapata hiki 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 hiki. Halafu tunapotea. Halafu tunapotea tu. Inaonekana, itaonekana yani kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo katika kutoa matokeo mwaka jana pia ulitoka document ya mwongozo. Ile document ya mwongozo ndiyo inatupelekeza kwamba lazima tushirikishe waandishi wa habari kwa kuwafundisha yale yaliyotokea kwenye sensa, Kusudi wanapotoa taarifa zao wawe na uhakika wanatoa taarifa ambazo ni halisi. Kwa hiyo watawapitisheni wataalamu hapa kwenye sensa halisi. Sasa kwa sababu nyinyi wasomi, unapoandika story yako lakini una base kwenye habari zilizo za kweli.